Kasi wayego njo kweli ile. Mungu si ni mkulukulu.
Mheshimiwa Kamanda, hebu tuelezee hawa ni watu gani wako nyuma yako na wanatoka wapi na kwa nini?
Malifika ya. Jambo, habari. Kwanza mimi siko kamanda, mimi niko porte parole wa Alliance Fleuve Congo M23.
Mzee.
Niko porte parole, niko cadre politique. Mimi hapana jeshi.
Ndio.
Ile ni precision ya kwanza. Ya pili, hawa tuko tunapokea wandugu zetu ni Wakongomani. Na hiyo kwa hiyo vita yenyewe tunapigana na leta ya Tshilombo. Tunapigana kuko Wakongomani na kuko jeshi ya kutoka nje. Jeshi ya kutoka nje tuliandika kibarua kusema warudi kwao. Hatuna haja yao hapa ndani ya nchi. Shida yetu ni katikati ya Wakongomani. Yafa tunaikala tunatatua shida. Nao wandugu walikuwa kutukuta. Juu tuende kwa maongezi, waingie kwa refresher kidogo. Tuwaonesha kama kati ya kijeshi hakupashi kuwa ubaguzi. Ni jeshi ya Wakongomani inapasha kuproteger Wakongomani wote. Protection ya sawa sawa kwa Mkongomani yote.
Sasa ni polisi ni jeshi?
Kuna polisi leo wanakuja 900. Na kuna jeshi wanakuja 100. Lakini wengine huko mnjia meri zingine ziko zinakuja.
Hawa mnawalazimisha ama wamejileta wenyewe?
Wa mingi sio walisema hapa, wamejileta wenyewe. Wameona huko kwenyewe walikuwa mambo haiko vizuri. Kuna ubaguzi, kuna uwizi, wakomanda wanaiba pesa yote, jeshi wa chini wa mwisho hapate kitu. Na hakuna, unajua tangu independence hawakujenga fasi kama militaire, hawakujenga fasi jeshi inapasha ikaa. Sasa wajeshi huko wanatembea na famili zao na bibi na watoto. Atafanya vita namna gani? Niko kwa vita, risasi napiga, anajiuliza nikamate silaha yangu au nikamate mtoto wangu wa mwisho. Mingi mingi anachagua akamate mtoto wake wa mwisho, ajikimbilie yake. Silaha anatupa. Na sisi tunalogota silaha. Unajua jeshi Tshilombo Tshisekedi ndio mwenye anatupatia silaha zote. Mnaziona hapa, mliziona? Zinajaa pale kwa hotel Bungwe, zinajaa kwa airport, hata hapa kupoti. Tuko na masilaha nyingi tumechukua za kutoka kwa jeshi yako.
Unaposema wanajeshi wa kigeni ni wanajeshi gani? Kwa sababu kuna SADC, kuna MONUSCO, kuna wanajeshi wa Burundi. Ni watu gani unaolenga?
Wewe si ni mpasha habari, wewe unajua kunishindia hata. Lakini kuko wale walifanya vibaya kwao wa FDLR, walikaa hapa miaka 30 kusumbua Wakongomani, kuua. Wanasema tu wewe ulale chini, mpanga moja tu anapiga hapa kwa shingo unakufa. Mambo yenyewe walifanya kule kwao wanakuya kuileta hapa ku nchi yetu. Sisi tulikuwa tunaishi vizuri Wakongomani. Unasikia? Mimi kwetu ni Masisi hapa, Mihambo. Tulikuwa tunakala mtu ajue hata kabila ya fulani ya fulani ya fulani. Tulikuwa tunakala vizuri. Wa baba wa nini wote wale. Mkiuliza familia ya Mwami Kalinda, wanajua familia yangu pia tulikala vizuri nao kabisa. Sasa watu waleta ubaguzi kubwa ni hao wa FDLR wa Interahamwe, kisha kufanya genocide kwao kule Rwanda, wanakuwa kuleta ile mawazo vibaya ndani ya Wakongomani. Wakongomani wa moya walipokea ile mawazo nao wakasaidiana nao.
Wakakuwa wa Maimai, wakakuwa wa Nyatura, wakakuwa nini? Nao wakaanza kufanya ile vitu vibaya. Unasikia? Inabidi sasa sisi Wakongomani tulete mawazo, mafikiri mpya juu tuweze kufanya umoja wa Wakongomani.
Lakini hujajibu swali, wanajeshi gani unasema wa kigeni?
Wa kigeni, sineme niko nasema FDLR. Na ile mawazo ideologie walileta ndio kitu kibaya sana kenye kiko mu Wakongomani. Kilisha
Afu MONUSCO ambayo tunafikiri MONUSCO, SADC.
MONUSCO tulishaandikia watu yote, niliwaambia force étrangère yote irudi kwao, hatutaki watu. Tunapenda MONUSCO ilikuwa hapa inafanya miaka 25, ilikuwa mu 1999, si vile? Walifanya nini? Groupe armé zilikuwa mbili au tatu hivi, kulisha kwa 300. Walifanya kazi gani?
Jana baraza la usalama la Umoja wa Mataifa limesema mujiripote na mutoke kwa maeneo yote muko, murudi nyuma. Unasema nini?
Sisi unajua ile mambo yote inapaswa toka maongezi. Kama hakuna maongezi hakuna kitu kinaweza fanyika. Tshilombo anakatala maongezi. Sasa sisi tufanye nini?
Lakini nirudi nyuma, nirudi, ngoja, ngoja kwanza nani, nirudi nyuma. FDLR unasema warudi kwao Rwanda ama wafanye nini? Kwa sababu mko hapa mnasema FDLR ndio tatizo.
Kuko processus ya DDRR. Mnaijua ile inapita ku Radio Okapi kutauka. Ile ndio yao, batahuke waende. Batahuke waende kabisa.
Sasa watatokea wapi na umewafungia njia?
Hey, MONUSCO siko, si ndio nawapokea, si ndio wanatumika nao.
Ama warudi Rwanda?
Warudi Rwanda. Basi wataenda fasi gani?
Mnasema MONUSCO irudi, watarudi na MONUSCO mnasema irudi.
Imaliza ikingali na miezi chache, imalize hiyo kazi kisha wote waende.
Kuwaje mpaka mkashikwa?
Volontaire. Volontaire. Donc nilifika mwenyewe. Mwenyewe, hakuna kitu yenye nilifanya au kupiga hata jeshi moya, ilikuwa volontaire.
Na mlikamatwa wapi? Barabarani ama mumetafutwa katika manyumba za watu?
Hakuna aina katika nyumba watu. Tulikuwa Bukavu, tukakamatiwa Bukavu, wakatuita, tukakuja kujiunga nao.
Kuna mwito fulani ambao unaweza kutoa kwa sababu Goma hapa kuna wengine wanajeshi bado nao wanajificha, wanaogopa.
Lazima yenye teza sema na wajeshi ambao wanajificha wasijifiche. Utajificha kwa bibi hadi saa ngapi? Yes, watakuwa bibi yako na watoto. Unajua utajificha mpaka kwa. Lazima mimi nawapatia condition kwa batoke, batoke, twende tufanye kazi na wenzetu pamoja na tukomboe nchi yetu.
Umeona mumeenda kwa M23, lakini nataka kujua first time mtaenda kwa M23 mmefanya kazi pamoja na government, nao mumetoka. Hiyo kazi mmefanya na government, mmeona ni mbaya, ni ya kweli? Kwa sababu nasema leo unatoka.
Sisi tumetoka government, haya kazi ya government ambayo tuko nafanya haiendeke mzuri. Kazi inaendeka mbaya. Lazima kuitengeneza kazi. Maana ndio sasa tutatengeneza kazi pamoja na kugomboa nchi, tugomboe sisi wote pamoja juu tutengeneze kazi pamoja.
Kitu gani unawaza watafundisha mupya wa jeshi wenye mlitoka nao?
Sisi ya sasa ya mupya tunajua yote. Ni kuideologie kufanya recyclage kiasi. Ile recyclage ikimalizika, tunaingia mu ideologie moja na wenzetu na tunaanza tumika pamoja.
Niko swali ndogo sasa, simuogope. Ni nani anawalipa pesa za kufanya kazi? Unaona jeshi, polisi wanawalipa. Sasa wanawaambia M23 kwa pesa za kuwalipa, lakini ni kufanya tu volunteer.
Tunaenda tumika ni volontaire.
Kufika
Tunaenda tumika kazi ni volontaire, haina juu ya pesa wala kitu kiasi mwe.
watoto wanakula nini, wamama nyumba hakuna kulipa, unafanya kazi sasa, wamama hakuna kupata pesa za kusaidia watoto.
Wataishi.
Wapi
Lakini kanali, wacha tukuulize kitu.
Labda tuzungumuze, kuna majeshi ambayo wakati M23 iliingia Bukavu waliamua kukimbia Uvira na kwenda fasi zingine.
Kimbia.
Kwa nini wewe binafsi na wenzako hamkupenda muende nao?
kukimbia?
Kama walikimbia d'abord wale walikimbia ni watete. Ni watete, ni roho mbaya. Juu ulikimbia unajua makosa ambayo ulifanya. Mimi sijui, sina na makosa lolote, nitakimbia ni. Na maana sikukimbia.
Leo nichunga nitatumika nao juu sina nakosa lolote.
Uko natumika na bataillon gani, unité gani pale Bukavu?
Nilikuwa tumika mu 34 15 regiment, comme commandant regiment.
Kwa majina?
Ngaja Tuba Didier.
Pardon?
Ngaja Tuba Didier. Colonel Ngaja Tuba Didier.
Asante.
Hapa tunajielekeza kwenye formation, wakati takapoisha tutatumika kama vile uongozi.
Mheshimiwa Kanali, mko polisi wangapi humu?
Hapa tumekuja karibu 800.
800.
Ndio.
Na mna imani kwamba mtamaliza mafunzo vizuri?
Itaisha vizuri kabisa bila tatizo.
Yaani wewe mzee tena utaanza mafunzo?
Vizuri sana. Yaani tuko tayari kabisa kutumika.
Jina lako? Lakini mama, unaenda na mtoto wapi sasa?
Sie tunaenda mtoto formation.
Mnatoka wapi?
Sie tunatoka Bukavu njo kumanyumba.
Uko na mtoto lakini ungali na hamu ya kufanya jeshi?
Ndio, niko namu ya kazi ya jeshi.
Kwa nini?
Mimi naipenda na mimi napenda nitumikie nchi yangu.
Leo M23 imewashika, mnajisikiaje?
Mimi nasikia tu niko huru juu ile nilikuwa mo mbele siko tena mwayo. Mbele tulikuwa mutumwa wa wenzetu bado. Hapa tunakombolewa njo. Tunakuwa bien.
Sasa utakuwa unafanyaje mafunzo na mtoto?
Huyu mtoto baba ndakuwa namwacha mtante, mimi ndafanya mafunzo.
Ama unabaki hapa?
Hapana, mimi sitabakia, mimi nda msante. Hapa nabidi nitumikie nchi yangu, mimi nda msante.
Jina?
Naitwa Sakina Mbale Immaculée.
Tosha mtoto kumkongo kwanza.
Anakaza bien.
Hapa hivi.
Ndiko nitoi nikukumwe kwa
Sasa unasema unaenda na mtoto kwenye mafunzo?
Ndio.
Ni nini? Kwa nini?
Tuko na susia nchi.
Yaani utaendelea na polisi?
Ndio.
Hivi unaenda wapi?
Naenda mformation.
Wapi?
Wanasema watoto wa
Sheria si place.
Mumukule tukontine hapo.